Huwafanya mashabiki wake kufurahia kweli kweli. Mwanamuziki huyu kutoka Zambia anauita muziki wake hip hop ya nguvu ya jua, unaotoa mwanga baada ya kiza cha mambo kama ukoloni mamboleo, uwezeshaji wanawake na hata historia ya Wajerumani kuitawala Afrika. Lakini ujumbe wa Kaleo unaenda mbali zaidi.
Honestly, is all about healing, self-acceptance,
Muziki wangu unazungumzia uponyaji, kujikubali na kujipenda. Pia unaelimisha kwamba kila tunachohitaji kipo ndani ya uwezo wetu, na pia kurudi kwenye ukweli, kwa sababu nahisi kama wengi wetu wanakuwa wakijijua tangu utotoni.
and we know who we are, which is very loving, and then we forget that along the way.
Kaleo ambaye tayari ameshinda tuzo za wanamuziki wanaochipukia alikulia Zambia kwa bibi na babu yake. Alikuja Ujerumani akiwa na miaka 11 na sasa anaishi Berlin. Msukumo wa muziki wa Kaleo unatokana na historia yake ya utoto akiwa Zambia.
For me, it just came natural to be one with nature, with the sun.
Kwangu mimi ilikuwa ni kama kitu cha kawaida tu, sikufikiria kitu kama hiki, lakini sasa nikitizama nyuma, kila wakati ninapoangazia kile nilichokitengeneza, najiona kama mtoto niliyekuwa kwenye jua, na hii ndiyo maana ya kutokuwa na wasiwasi katika kuendana na mwili wangu na mazingira yangu.
Very in tune with my body, in tune with my environment.
Albamu yake ya kwanza aliyoiita Solar Based Queen huwapeleka hadi angani wasikilizaji. Sauti yake nzuri huwakilisha ingizo jipya katika uwanja wa hip hop nchini Ujerumani.